Karibu mtazamaji kwenye biashara. Serikali imetangaza mipango mwafaka ya kutumia uwezo wa kibiashara ambao haujatumiwa kikamilifu kaskazini mwa nchi hii. Mipango hiyo inahusu uwekezaji wa kina katika nyanja maalum za kiuchumi, uanzishaji wa viwanda pamoja na ujenzi wa miradi muhimu ya miundo msingi. Waziri wa Biashara na Uwekezaji Rebecca Miano amesema haya yatekelezwa kupitia ushirikiano baina ya sekta ya umma na ile ya kibinafsi.
Akizungumza wakati wa kongamano la uwekezaji huko Mokowe katika kaunti ya Lamu, Miano alisema kaunti za Lamu, Wajir, Mandera na Garissa ni maeneo yenye wingi wa malighafi yanayotarajiwa kutumiwa katika ukuaji wa kiuchumi kupitia uwekezaji.
Na nimeona watu wa hizi kaunti wako na ideas mingi sana za investment, wako na innovation. Ile inafaa ni waweze kusaidika na kushikiliwa ili wapate njia ya kufanya hizi bidhaa, na sisi tukiwa huko tuwatafutie soko.
Kongamano hilo la uwekezaji lilikuwa jukwaa la kuelezea nafasi za uwekezaji pamoja na kuwahimiza wawekezaji kushiriki katika ustawi wa kieneo. Hotuba ya Miano ilipongeza wajibu wa serikali katika uhamasishaji wa kiuchumi wa kieneo kupitia uwekezaji, hali inayoliweka eneo la kaskazini ya nchi kuwa kitovu cha shughuli za kiuchumi pamoja na uimarishwaji wa maisha ya wakazi.
Tunataka tufungue macho ya uwekezaji wote wajue kwamba wakija kwa hizi counties watapata biashara za kutosha ili wawekeze huku.
Juhudi za uwekezaji wa serikali zinatarajiwa kuzalisha manufaa kadhaa kwa wakazi wake. Ubunifu wa nafasi za kazi utapunguza ukosefu wa ajira na kuongeza kipato cha wafanyikazi, huku miundo msingi iliyoimarishwa ikisaidia upatikanaji wa masoko kwa urahisi, elimu na huduma bora za afya, hali hii ikiboresha maisha ya wakazi. Ann Mwendwa, Darubini.